Kato. Amen. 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 Waketini kwenye viti Ross Center. Healing is your name. Healing is your name. Healing is your name. Healing is your name. Not me. Healing is you, my Jesus. Intonaro. Inamisha kichwa chako. Healing is not me. Healer is you, my Jesus. My Jesus. Healer is not me, Jesus. Healer is you. That's my Lord. Your name is Healer. Your name is Deliverer. You now Shano. Mweke mweke. Hey, Ram Shonda. Transmere. Healer is your name. That's my Lord. Healer is your name. Healer is you. Where is Loveness? Loveness. Mweke mic. In your shadow. Loveness. Lonskentorabo. Healer is your name. Healer is you, Jesus. Where is Upendo? Lonskentorabo. Lonely money. Your friend. Lami mospanto karabo shatarabo. Lano fannerabo serabo. Linton kramos bro. Let's go tabos yamashna. Lanzim pantola gansorabo. Lemvans kotarabo. Let's go to Lemons in Deborah nani? Mama, where's Deborah? Deborah nani? Unajua nini habari ya Deborah? Nani anakupana? Let's go tarabo simosha. Along sharabu. Gano sharabu. Let's get tarabo siproshanarabo. Let's go tarabo sharabu. Peter nani? Peter. Peter nani? Ransom pensionary. Eh?
Mtoto wa kakaangu.
Anaitwa nani?
Peter. Nani?
Lemfanshana. Lemi kontara. Lemva jore Lengo limos pressure. Simama ule nyekundu. Nyekundu. Lance koterabo. Mando rebos. Unatokea wapi?
Lanzo na mama. Mtoto ni wako?
Mdogo wangu.
Ni mdogo wako? Lanzo na mama. Wewe ni mdogo wako? Njoo nikuombe. Lanzo na bosha. Haya moshiribo sprani valando bisketena masi. Lengo spranisa. Lisharabo praniva. Hila is you my Jesus. Not me. You are me. My Father. You are the name. I one. I Lefantoka seprediva. Lodis pali. Les ntorabos. Nani anasumbuliwa? Anasumbuliwa na moyo. Lefantoraboskiti. Nani ana shida ya pressure? Mke wako. Yuko wapi? Risha Mosa Bruni. Le pranifantorebusketerebe. Esharabo. Levando. Levanda. Zepradeva. Zena. Leza. Simama binti. Uliyevaa nyekundu. Lepranifa. And you fish. Yes, on me, Jesus. Yes. Ah. Umemkumbuka? Loveness.
Baba nisaidie.
Deborah. Nyantora Mos. Na Deborah nani? Lansana Moshana. Kuna mtu uliwekeza pesa sana kwake, na huyu mtu ukamtegemea,
Amen. Amen Baba.
lakini wakati ninaomba hapa mbele, kuna jambo Mungu alikuwa ananiambia.
Amen.
Nikaona Mungu akiinua mtu,
Amen.
lakini nikamwona mwanamke, na huyu mwanamke ninamuona anainuliwa kwa habari ya uchumi wako ama biashara.
Amen.
Lakini Mungu akaniambia no, kuna mtu anaitwa Loveness, alafu ninamuona mtu mwingine nyuma ambaye uliwekeza pesa nyingi, ulikuwa unamsaidia
Amen Baba.
mwanaume. Lemva Shadabo.
Nimemkumbuka.
Unamkumbuka?
Nimemkumbuka Upendo, dada yake.
Na
Dada yake ya huyo nilikuwa nampa pesa.
dadake na huyu ulikuwa unampa pesa.
Ndio baba.
Subiri. Can I prophesy?
Prophesy.
Yando la moshana.
Tabiri baba, tabiri.
Lensimproniva. Lenshabo senamo. Ulikuwa na karibu na mwanaume.
Ndio baba.
Alafu baadaye ulikuwa unatoa pesa upande wa pili kwa watu.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Nakumbuka hii jambo.
Ni kweli kabisa.
Wakati niko mahali hapa Mungu akaniambia, nikaona kuna watu wanainuliwa mbele yako.
Amen.
Lakini naona mwanamke anainuliwa. Mungu ananiambia kwamba nikaona mteja mzito, mama anatokea na kuja kwako.
Amen. Amen.
Lakini nikamwambia Mungu, hii ina tafsiri gani? Akaniambia no, kabla hujambariki no, mwambie habari ya Loveness ama upendo.
Amen.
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 Akarudi tena akaniambia no, kuna mtu ambaye huyu mtu ni mtu ambaye alitapanya pesa zako nyingi. Ni kweli ama ni uongo?
Amen baba. Kweli kabisa.
Huyu mwanaume ni kweli ama ni uongo?
Kweli kabisa.
Ninamuona mtu fulani tafu.
Ndio kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Kani profesa.
Prophesy. Tabiri baba, tabiri.
Labo shaka sio Nabii Joshua, Mungu aliye juu. Leza labo saka. Haya hayafanyi kwa uwezo wangu, bali kwa uwezo wa Mungu ali hai.
Amen.
Lifashabo sarabo. Iyamo. Iyamo.
Kuna maombi uliomba leo, jana, Ijumaa.
Amen.
Kuna maombi uliomba.
Amen.
Uligusa habari ya uchumi.
Ndio baba.
Uliomba sana habari ya uchumi.
Ndio baba.
Habari ya uchumi wako wakati wa usiku.
Ndio baba. Amen.
Ni kweli ama ni uongo?
Amen baba.
Ulimwambia Mungu, naomba uniinulie watu wateja.
Amen.
Ni kweli ama ni uongo?
Kabisa.
Leo Mungu akiwa ameinua hao watu, lakini anaambia ondosha ufalme.
Oh yes.
Ufalme utakapokatika, you will receive in the name of Jesus.
Oh yes. Amen.
Kila uchawi uliokaa kwenye maisha yako, kila uganga uliokaa kwenye maisha yako, kila anayezuia maisha yako, kuanzia leo natabiri akasogee.
Oh yes, Daddy. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amina.
Kila waliofunga maisha yako kinyume chako,
Oh yes.
Amen.
kila uliowapa pesa wakafunga uchumi wako, kuanzia leo ukafunguliwe.
Oh yes. Amen.
Hata kama kuna upendo, kuna loveness, sijui kuna nani aliyefunga maisha yako, wherever you are, nimekutamkia kuanzia leo ukafunguliwe.
Oh yes. Oh yes, I receive.
Kila aliyezuilia kwa siri,
Oh yes.
huyo mtu walikuwa wamekukumbatia kwa sababu ya benefit ya kwao, kwa sababu kile walichokuwa na kuomba walikuwa wanakitoa.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kabisa.
Ni kweli ama ni uongo?
Kweli kabisa baba.
Lakini Mungu ananiambia hii roho nitoe. Huyu mteja ninayemwona mama mnene aje kwenye maisha yako.
Oh yes. Amina.
Yako chini.
Waliokufunga uchumi wako, nimetamka wakakuachie mara moja.
Oh yes. Amen.
Waliofunga baraka zako wakakuachie mara moja.
Oh yes. Amina.
Waliofunga kwa majina wakakuachie mara moja.
Oh yes. Amen.
Yiribushabo sentalaboskete ransemno shamrabuskete. Peter, Luka. Luka ni nani? Luka ni wewe mwenyewe. Wewe ni Luka? Who is Luka?
Damas.
No, nani Luka? Who is Luka? Luka
Luka ni mtoto wa babangu mdogo.
ni mtoto wa babako mdogo.
Naam.
Luka. Jina jingine Peter.
Peter ni mtoto wa kaka.
Wa kakako.
Naam.
Luka
Luka ni mtoto wa babangu mdogo.
ni mtoto wa babako mdogo.
Naam.
Lamba, sema prophesy.
Prophesy.
Ulisha kuniambia habari ya majina. Can I prophesy?
Prophesy, Daddy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Yerebo shatarababa.
You are prophesy.
Hivi ni vitu vya miujiza.
Oh yes, Daddy.
Eti mtumishi, kuna mtu alisha kumwambia habari ya upendo, habari ya huyu mtu aliyejificha kwa siri.
Hapana baba. Hapana baba.
Ni haya Mungu anayosema ni ya kweli, ni ya kweli kabisa.
Ni ya kweli kabisa. Kweli kabisa baba.
Hebu simameni, simameni, msichoke. Uchawi. Kuna mkono, kuna wakati mwingine unakusumbua. Kuna mkono unakusumbuaga wakati mwingine.
Amina baba, nausikia.
Mnasikia huu hapa?
Amina baba.
Unafikiri kwamba ni mkono, ni upako.
Amina baba.
Sio mkono, ni nguvu.
Oh yes.
Huo mkono utapokea nguvu sasa hivi, na unapokea nguvu za uponyaji, za kuponya watu.
Amina baba. Amen.
Kuanzia leo pokea. Pokea mara moja mpaka mara ya 7 mpaka na ya 10, pokea. Eti Mungu alikupa zawadi yako. Leo amekupa macho ya rohoni na macho yako ameyafungua. Ukafunguliwe kwanza leo. Macho yako ya rohoni yamefunguliwa muda huu. Wakati namfungua yule, kuna malaika alikuja akatoa pazia lililoko kwenye macho yako, akafungua macho yako ya rohoni.
Amen, amen.
Ukapokee mara 7.
Amen.
Usiku wa leo kuna ndoto utaota.
Amen.
Amen. Utaota wachawi kama wanapaa. Amen.
Amen.
Wanapita juu ya anga lako.
Amen.
Lakini utaona kuna mahali ataenda atagonga kwenye ghorofa fulani, alafu atadondoka. Ni ishara kwamba macho yako yamekuwa huru.
Amen.
Uwe huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Songeza ama tuash, matumishi, mashemasi. Songezeni huko. Hajafunguliwa. Alikuwa anawafunga muda mrefu. Songeza. Kuna mtu ulikuwa kuna namba ya 11. Alafu kuna namba ambayo hii hapa namba ninaiona ilikuwa ni namba ya Tigo 071. Lakini mwisho naiona 011. Alafu ninaona namba nyingine ambayo naiona pia ni ya Tigo na inaanzia na 071. Lakini ninaiona mwisho ilikuwa inaishia na 100, 103, 1003, 1003 mwisho inaishia 3 mwisho, lakini naona 1003 mwisho. Unaelewa nini habari hizi namba? Unaelewa nini habari hizi namba? Wengine angalia vizuri. Mbele.
Baba, sijaikumbuka, naomba nisaidie.
Hujaelewa chochote.
Nisaidie baba.
Kuna mtu kuna kipindi fulani ulikuwa umemsave kwenye simu yako kitu like watu wanaita kama Maimuna, lakini wewe ulikuwa umemsave labda kama mama, ulikuwa umesema Mumu, M U M. Unamkumbuka mtu? M U M. Ulikuwa umesave vitu hivyo afu kaacha.
Ni mama yangu mzazi.
Ni mama yako mzazi.
Ndio, nikabadilisha nikaandika mama na jina la mdogo wangu.
Ukaandika nini? Ukaandika na jina la mdogo wako. Kuna kitu nataka nikusaidie. Can I prophesy?
Amina baba.
Can I prophesy?
Prophesy. Tabiri baba, tabiri.
Hivi vitu unaona kwamba ni vitu vya kawaida.
Oh yes.
Hivi vitu huwezi ukaingia kwenye simu ya mtu kwa siri, alafu ukasoma vitu vilivyoko sirini, alafu ukaanza kutoa picha hicho kitu.
Oh yes. Amina. Oh yes.
Hivi vitu sio vya kawaida.
Amina.
Ulikuwa na uchumi mzuri, uchumi wako umeyumba. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Na kinachokutesa kwenye maisha yako mpaka leo uchumi, na hujui kwa nini uchumi wako umedondoka, na hujui kwa sababu ninaona miaka fulani fulani uchumi wako ukiwa uko vizuri.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Lakini kadri tunavyoelekea, tunavyoenda, uchumi ndio unazidi kudrop.
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Mungu ananiambia nikuombea habari ya uchumi na mke wako.
Oh yes. Tabiri baba, tabiri.
Can I prophesy?
Prophesy.
Say prophesy.
Prophesy major one. Tabiri baba, tabiri. You are too much, daddy.
Yanarago. Mwaka 2011 nani alikufa nyumbani kwenu kijijini?
Mama.
Ukaenda kijijini? Ulienda kijijini?
Hapana, tulikuwa tunaishi Mbeya.
Mlikuwa mnaishi Mbeya.
Ndio.
Ndio nyumbani kwenu?
Ndio.
Ndio nyumbani kwenu.
Ndio.
Mkamsikia Mbeya.
Alizikwa Tunduma.
Alizikwa Tunduma.
Ndio.
Mkaenda Tunduma.
Ndio.
Mkaenda Tunduma mwaka 2011.
Ndio.
Kwa nini unajua kwa nini nimekuuliza hivyo?
Sijajua baba.
Tulishe kuongea mimi na wewe?
Hapana, wala hatujawahi kuonana, wala sijawahi kukuona hata.
Hata hujawahi kuniona. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy. Tabiri baba, tabiri.
Maisha yako yalianza kuharibika kutoka mwaka 2011.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Mwaka 2011.
Ndio, ni kweli.
Ila hayakwenda direct. Yakaenda kuharibika. Lakini kadri miaka ilivyokuwa inasogea ilikuwa maisha yako yanaharibika.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Mungu ananiambia niombee mwaka 2011. Nitakapoombea mwaka 2011, kuanzia hapo uchumi wako, maisha yako yataanza kufunguliwa.
Oh yes.
Amen.
Can I prophesy?
Prophesy.
Ulioko kule ukafunguliwa kwa jina la Yesu.
Oh yes, I receive.
Amen.
Kila uchumi wako ulioharibika, kila maisha yako yaliyoharibika, chochote kilichoharibika kikawe huru.
I receive. Oh yes. Oh yes. I receive.
Amen.
Ndani yako una spirit fulani, msaada, kusaidia, lakini walikukamata tokea hiyo miaka.
Ndio.
Why? Kwa sababu mtu akija akilalamika habari ya jambo fulani, lazima utoe kwa moyo, ama unajikuta unamgusa.
Ni kweli.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna roho ya ukarimu.
Ni Ni kweli.
Sio kama unanielewa? Na kupitia huo huo ukarimu ndicho walichokukamatia tokea mwaka huo.
Ndio.
So kila kati ulivyokuwa unaenda maisha yanaporomoka. Kwa hiyo kichwa kesho maisha yanaporomoka mpaka utafikia hatua T, lakini kuanzia leo uchumi wako unaurejesha.
Ni kweli.
Amen.
Na wewe uchumi wako ukarejee kwa neno la kinabii, karejee.
I receive. Oh yes, I receive.
Kila kilichokufa kikarejee, kila kilichoharibika kikarejee kwa damu ya Yesu.
I receive. I receive. Oh yes.
Uwe huru na mke wako amefunguliwa pamoja na tumbo lake limefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Free.
Amen.
Uwe hai.
Asante baba.
Nenda kaketi.
Amen.
Nataka nitamke neno mwanangu, ukafunguliwe. Nyanyua mikono yako. Baba, kuanzia leo nikwambie kitu. Huyu mtu atakayeinuliwa atazungumza sauti kama ya mwanaume.
Amen baba.
Yaani atakuwa na sauti nzito kama ya kiume, lakini ni mama.
Amen baba.
Amen.
Amen baba.
Yaani akiongea unaweza ukasema huyu usikilizie sana, lakini ni mtu ambaye naona akiwa anazungumza na sauti nzito.
Amen baba. Amen.
Amen. Kama sauti ya kiume, lakini sio mwanaume, ni Mungu amekuinulia mbaraka.
Amen.
Ili jitu sio la kawaida, lina pesa. Amen. Na hizi pesa inatakiwa zikufikie wewe.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Usijalishe hiyo sauti ya kiume. Hata kama lina sauti ya kiume lakini lina pesa, inatakiwa likuletee pesa.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amina.
Amen baba. Amen. Napokea kwa
Can you prophesy?
Prophesy.
Can you prophesy?
Prophesy.
Can you prophesy?
Prophesy.
Nimetamka ikawe hivyo.
Amen.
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 Nenda ukafanikiwa. Maombi yako ya siku ya Ijumaa yamepata majibu leo.
Amen.
Majibu yake yamepokelewa leo.
Amen.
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 Sio lazima uombe kwa sauti. Unaweza uombe kwa sauti lakini Mungu asikuelewe.
Oh yes.
Unaweza uombe kwa sauti lakini nabii ajue kwamba fulani ana haja, fulani anahitaji.
Oh yes. Amina.
Mungu akimfunulia nabii wake, anajua siku uliyoomba na anakujibu majibu yako.
Oh yes. Amen.
Nyosha mikono yako. Songa, songa. Niangalie. Binti, umefungwa maisha, yani mifumo yako ya baraka sioni. Una maisha mazuri. Nilishe kumtabiri huyu binti? Nilishe kumtabiria? Una maisha mazuri lakini maisha yako yamesongwa. Kuna nyoka hiyo imekufunga huko. Alafu imekuja imekaa. Nyosha mkono wako. Funga macho. Kila nyoka imefunga maisha yako. Kuanzia leo uishe ukasogea. Bye bye. Bye bye.